Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Mhariri mwenzangu Frank Otieno anasema so refreshing watch sports ndugu, natazama nikiwa nyumbani. Frank Otieno mwalimu.
Mwalimu na ni mojawapo wale mashabiki ambao wanahisa kwenye timu ya Gor Mahia na vile vile Newcastle, ye na Tony Anelka. Kwa hiyo watakuwa wamefurahi sana wakisubiri derby weekend.
Newcastle unajua ni Patrick Amimo wewe.
Patika Mimo
Amimo ndio wa Newcastle tena sana. Yaani hata akifungwa 7 na Arsenal hasa hata akishuka.
wakishuka anashuka nao.
Hasani bwana wewe mbona story hujabeba story number 1? Amimo.
Amimo na historia, wajua kwamba ukiangalia si Kenya peke yake, ukanda wa Afrika Mashariki, Eastern Central Africa, ni kwamba Newcastle ina shabiki mmoja na ni Patrick Amimo. Kama mfano labda mapema msimu
Ni kwa mujibu wa takwimu za shirika gani wake?
Hizi ni dozi dozi.
Wake Steve, Steve hapa si vijiweni bwana.
ni kwa mfano,
Kwa mujibu wa
katika ile shirika la habari tuna watu waandishi wa magazeti, wa redio, televisheni, lakini shabiki wa Man City ni mmoja, Ali Manzu pekee, hamna mwingine hapa Standard.
Manzu mwenyewe anamuuliza, Manzu wewe Manchester?
Wa Man City ya?
Man City wengi.
Hassan wacha niandae mbiu. Na mpenzi mtazamaji, Manchester City walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Everton katika mchuano ambapo Wayne Rooney alifunga bao lake la 200 katika ligi ya Uingereza, na hapo jana basi alifunga bao ambalo alihakikisha kwamba timu yake mpya ya Everton imetoa sare ya bao 1-1 dhidi ya vigogo wa Manchester City. Hivi basi ndivyo mambo yalivyokuwa katika mchuano huo wa ligi ya Uingereza uliosakatwa hapo jana.
Mistake. Everton could be in here with Rooney. It's his 200th goal in the Premier League. And it's come away to Manchester City. He's the second name on an exclusive list after Alan Shearer. It is a landmark moment in a career, a stellar career, but it's also come at a very important moment in an important match.
It has. Holgate and Calvert-Lewin deserve great credit.
Further forward, Danilo gets his cross in. Oh, and it drops perfectly for Raheem Sterling, who didn't miss this time. The first goal that Everton have conceded this season. And it was thumped in by Sterling, the substitute.
Well, he's redeemed himself.
Naam, kwanza kabla kuelekea katika matokeo haya ya Jumapili, matokeo haya mlitarajia Hasani?
Mimi sikutarajia kwamba watapata alama nani Everton kwamba watapata alama kwa sababu naangalia ndio wamesajili, lakini Man City pia, Man City ndio najua hata Sigurdsson tulimuona aliingia.
Nani? Lakini Hasani wamesajili wachezaji wengi sana. Wayne Rooney.
Nasema hivi kwa sababu nilikuwa naangalia, ukiangalia mechi za pale Etihad, Man City hasa sasa wamekwenda karibia mechi 10 hawajapoteza pale nyumbani. Na si hilo tu, nilikuwa naangalia kile kikosi chake kina Aguero, kina Silva, kina Jesus.
Lakini Hasani Wayne Rooney amezoea sana Manchester. Kumbuka lile bao lile.
Ehe, na hata mashabiki wale wa Man City wanamjua kwa sababu ya ule uadui wa Manchester Derby, walikuwa wanamkejeli,
Sasa Hasani, wacha nikatize. Maanake baada ya huu mchuano aliongea akisema najua wachezaji mashabiki wa Manchester United wanafurahia sasa na kwa Everton.
wamefurahi. Alafu angalia vita vya wakufunzi wawili, Koeman wa Everton na Guardiola.
Naam. Pep Guardiola, jamaa wa Barcelona wale.
Unakumbuka wote wamefanya kazi pamoja. Na huu mchezo hata kabla haujaanza, Hasani, kuna baadhi ya mambo huwa yameandikwa mbinguni. Iweje tu ni Rooney ndiye aliyefunga bao na likawa bao lake la 200.
Bana la 200.
Sasa anamfuata Shearer waliofikisha mabao 200 katika walikutumia ujumbe
Al Shearer alimtumia ujumbe kwamba alimtumia kwamba welcome to the 200 club.
na ni wao wawili.
Hao wawili pia.
Halafu jiulize kwa nini Rooney Etihad
Na kwa nini Rooney alipokuwa Manchester United alikuwa hafanyi haya majambo haya?
hapo hapo na alikuwa hapo Mourinho pia anatizama mchezo
Mkangai Mourinho, Mkangai mbona huna raha?
Sidhani wajua
aliwekeza.
Okay, wajua kuna mambo ambayo yafaa tuweke hewani.
Sawa, endelea.
Kama hata okay, yeye ndiye alikuwa anajua nilipoteza.
Kwani kuwekeza kuna shida?
Si kila mtu ajue kama nimepoteza, wajua. Si jambo ambalo linafaa utangaze na okay, ni kitu ambacho inafaa tuangalie vizuri ni kwamba ukiangalia Rooney ameanza kurejesha ile fomu yake Van Gaal kidogo alipomweka katika kiungo cha kati ni kama alianza kuimaliza taaluma yake.
Naam.
Lakini Mourinho alimtumia katika safu ya ushambulizi kwa muda mfupi, na umeona Koeman ameweza kumpa nafasi ya kuwa mshambulizi. Na Rooney pia anatafuta nafasi katika timu ya taifa ya Uingereza kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka ujao, kwa hivyo lazima ajitume. Na ukiangalia Koeman ndio kocha wa kwanza kumpiga Guardiola mabao 4 katika taaluma yake. Kwa hivyo hilo lilimpa msisimuko, lilimpa wauliza mbona Rooney hakuwa anafanya vitu kama hivi akiwa Old Trafford? Sidhani. Unajua pia ukipanda daraja, ukipanda ngazi, ukipanda inafaa pia unapanda vitu vyako kutoka chini kwenda juu, inafaa unaimarisha mchezo.
Kocha Shauri Moyo achana nake pana nini? Alikuwa anafanya Old Trafford. Alikuwa anafunga anafanya vitu.
Alisema hivyo
Na Steve anazungumzia Everton kweli ilipoifunga Man City.
Tangazo.
Unakumbuka manne. Kilikuwa kipigo cha kwanza kikubwa sana kwa Guardiola walipocheza nyumbani Everton.
cha kwanza kwa Guardiola. Naam.
Na ukiangalia hata mechi ya kwanza ufunguzi, Rooney alifunga goli la kichwa, hapa pia amefunga. Mechi yao dhidi ya Gor Mahia alifunga goli. Halafu wajua yeye ndiye mfalme pale Everton. Ukikuta kikosi cha Everton Rooney hayumo, jua ni jeraha.
Jua kuna jeraha ama kuna naam.
Kinyume na ilivyokuwa pale Manchester United.
Na pia nyumbani anafanya kazi nzuri eh?
Kwa maana mkewe.
Nyumbani pia anafanya kazi nzuri.
Na wamezidisha idadi ya wapiga kura.
Ndosi.
Anazidisha.
Idadi ya wapiga kura.
Naam, Huddersfield matokeo ya kunradhi, turudi nyuma kidogo. Nyuma tu kidogo manake Huddersfield ambao tulikuwa tunaangazia matokeo yao weekendi.
Naam.
Tererere. Naam.
Malimbukeni wameingia ligi hawa.
Wanacheza vizuri manake hadi sasa sawia na Man United wapo kidedea dhidi ya Newcastle. Ushindi wa bao 1-0.
Ushindi wa bao 1-0, na kabla hapo nakumbuka walikuwa wamekwenda ugenini wakaifunga Crystal Palace 4 kavu.
Matatu.
Ndio ukaona kwamba pale jedwalini walikuwa na kabana kona Man United kabla Man U hawajafunga ushindi wao wa West Ham.
Naam.
Lakini angalia Hasani kuifunga Newcastle, nilikuwa nafikiri Newcastle baada ya kufungwa mechi ya ufunguzi nyumbani mawili na Spurs, labda ingekuwa mbaya sana wangepata sare, lakini mwisho wa siku niliangalia mchezo, asilimia walikuwa nayo kina Atsu walikimbia Newcastle, lakini Huddersfield walistahili ushindi.
Naam. Hassan, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Huddersfield huenda wasisalie kwenye ligi hii, huenda wakashushwa daraja, lakini hadi sasa hawajaonyesha dalili yote ya kushushwa daraja.
Lakini ni mapema Hasani, ni mapema.
Mapema.
Hizi ni mbio za marathon. Hapa huwezi mpata Usain Bolt. Hii ni marathon, kwa hiyo ni mapema. Ni mapema.
Nitakujibu baadaye. Nitakujibu baadaye. Naam. Mkangai, uga wa Wembley ni mikosi tu.
Mikosi. Ni mikosi kwa Spurs. Na unakumbuka unajua
Na kila saa wakizungumzia Wembley wanasema White Hart Lane, oh sorry Wembley, oh sorry White Hart Lane.
ule
Nini bwana?
lakini unajua umesema, umetoa kauli ambayo wachanganuzi wa soka karibu wote kabla ya mechi walikuwa wamesema kwamba uwanja Wembley kupata alama kwa Spurs vitakuwa ni vigumu. Angalia mechi 9 ambazo zimepita, wameshinda, wamepigwa mechi 7, wakatoka sare mechi moja, ishara kwamba mambo si mazuri kwao.
Naam.
Lakini ukiangalia pia ule utepetevu wa wachezaji, kwa mfano nahodha wa Kenya Harambee Stars Victor Mugubi Wanyama katika mechi kipindi cha kwanza alicheza mpira mzuri akiwa na Dembele, cha pili kidogo akafifia na goalkeeper Hugo Lloris. Kwa hivyo Spurs wengi walikuwa na matarajio, kama hata ndugu yangu namjua, sitaki kumtaja hewani, alikuwa ameipa Spurs, lakini ninavyozungumza sasa hivi aliungulia maumivu.
Nani? Kwani ni Hasani? Maana anasalia hapa shikatama kweli.
Mi si rafiki yake. Na nasilo tu stad manake kweli aliteleza pasi yake Wanyama ikasababisha ile goli, lakini Hugo Lloris pia uliangalia bao alilopigwa, labda ile itikadi ya Wembley, manake Hugo Lloris kufungwa bao kama lile, Wanyama pia si rahisi kufanya kosa, ikatokea.
Bana.
Ingawaje mkufunzi wao Pochettino amejitokeza akasema tusilaumu uwanja. Ustadh, Spurs na mchezo aliocheza na asilimia ile 72 waliokuwa nayo, unatarajia Spurs ipate ushindi?
Bana. 72. Antonio Conte anasema wewe chukua 72 zako, mimi nitachukua alama 3 zangu.
Tia mfukoni zako, mimi nibaki na alama 3.
Manake hata baada ya Batshuayi kujifunga bado walipoteza huo mchezo. London Derby.
Tuangalie jedwali eh? Tuangalie jedwali maana si kwa frani Arsenal. Naam. Manchester United wapo kidedea. Msimu jana walikuwa na suasua, walimaliza katika nafasi. Unajua msimu jana ilikuwa washinda, wanashinda lakini bado wanasalia katika nafasi ya 6. Jose Mourinho ameamua raundi hii hapana nataka mchezo.
Wajua watu ambiwa siku zote mwanzo mzuri mwisho mzuri. Na kwa wale ambao wanapenda vinywaji wakiwa vilabuni wakitizama mpira ni kwamba waambiwa ukitangulia vilabuni utakunywa ile soda ambayo haijachakachuliwa. Maana siku hizi kuna baadhi ya soda ukinywa unajihisi kidogo maruerue.
Bana we.
Ameanza vizuri hata kabla huu mchuano wa kwanza na hata wa pili alikuwa amesema Mourinho kunradhi, alisema game on, bring it on. Wewe unakumbuka Mourinho mwaka jana ustadh angekupigia asilimia 70 lakini apoteze dhidi ya Swansea ama uende sare.
Na uliona hata Naam. Mchuano wa weekend ya Sunday dhidi ya Swansea, hata baada ya Anthony Martial Kufunga lile bao ankaa tu hata ni kama ajitia hamnazo.
Lakini ndani ni kama anaambia mambo ya kawaida nilitarajia.
Mambo kawaida.
Lakini wajua kitu kinamsaidia Mourinho na amekisema, sijui kama watu wamekiona, ni bench alionayo.
Si Matic.
Achia mbali confidence. Amesema kwamba ndio ujio wa Matic unampa nafasi Pogba kwenda mbele.
Naam.
Ndio tumeona amefunga katika mechi mbili mfululizo, lakini amezungumzia bench. Angalia Martial akiingia ataka kumuonesha Rashford kijana anachunga. Herrera mwenyewe anakaa nje, angalia alivyoingia. Fellaini anakaa nje. Hasani kuonesha usajili aliofanya Mourinho mwaka huu. Kama hakulitoa hili taji, omba chochote kutoka kwangu nitakupa.
Hasani, ukizungumzia usajili manake Mourinho timu zote zimefanya usajili. Pep Guardiola amesajili karibu wachezaji kama wangapi? Kama timu nzima,
Timu nzima
Baadhi kina Kyle Walker.
wengi sana. Lakini Mourinho aliangalia ni wapi kuna mapungufu. Safu ya kati kidogo
Akarudi huko huko kwake Chelsea, akachukua Matic.
na ampenda Chelsea sana.
Akaenda huko huko Lukaku alifanya, Lukaku pia ni mtu wa Chelsea, akamchukua.
Penda Chelsea sana. Naam, Mkangai, wazungumziaje hapa hapa na hapa? Maanake wako sako kwa bako tu.
Wanafuatana, lakini kile ambacho alivyokuambia Ali Hassan ni kwamba kwa mara ya kwanza naweza kubaliana naye kwamba kama Mourinho atachukua ligi msimu huu, chochote ukiitisha atakupa. Ukiangalia katika historia ya Mourinho ni kwamba
Angalia maneno yako, si chochote.
Niwakatize manake niwakatize kidogo. Naam, kuna kanda ambayo nitaonyesha msimu jana Manchester United walikuwaje na msimu huu Manchester United ikoje. Naam, Manchester United msimu jana walikuwa ni wa kusuasua, lakini msimu huu lo, ni kana kwamba hawataki masihara kabisa. Tazama. Ni
Ustadhi, ungemuonya mtazamaji na labda Mkangai kwamba picha ambazo mtaziona huenda zikaogofya. Karibu atoke studio mzima.
usiku
Simba yuaje?
Msimu jana huo mnyama bwana alikuwa hajaribu moto hautoki bwana, lakini msimu huu ni Mourinho huyo.
Mourinho.
nilikuwa nakueleza Juma, wajua ukiangalia vizuri Jose Mourinho ni kwamba katika kila timu anayokwenda msimu wa kwanza yeye huweka jiwe la msingi, kisha akaanza ujenzi katika msimu wa pili, na hilo limeanza kuonekana ulivyosema.
Naam.
Wajua nafurahi ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawakucheza mpira kwa ball boys, lakini anafahamu kwamba Mourinho aliona mahali kuna udhaifu na akajaza mashimo.
Naam, naam.
Ni jambo ambalo pia la kujivunia. Lakini kitu kingine nafaa uangalie Mourinho, ndio nasema alizungumza pia, na tule mfano wale ambao tuko nao hapa.
Hata huyo Mourinho hakucheza mpira Steve. Lakini angalia.
Kwa hivyo kitu ambacho inafaa kiangaliwe sana Juma, Mourinho katika historia yake ya kuwa mkufunzi, ligi ambayo anatangulia kushinda mechi za kwanza mbili, basi huwa ndio hivyo imeanza popote vile, ingawa labda kama mtambo ulikuwa hacked system hatujui, kwa sababu magoli manne manne, wafungaji ni wale wale.
Wasemaje kwamba ligi ipelekwe Old Trafford taji?
Lakini Steve, usahau kitu kimoja kwamba nilisema ligi ni marathon ustadhi.
Bana.
Tumpe kama mechi 5 6.
Hapana,
Manake kwanza kama hii weekend ana mtihani dhidi ya Leicester.
Lakini Hasani dhidi ya Leicester.
Wajua, angalia baadhi ya mechi kama hizi. Wajua, jiulize, Chelsea tayari imecheza na Spurs. Huo ni mtihani. Arsenal imecheza na Stoke. Stoke huwa
Lakini Hasani msimu jana dhidi ya timu hizi kubwa kubwa Manchester United alifanya, lakini dhidi ya timu ndogo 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 ndogo
alipata matokeo mazuri lakini alitabika. Alikuwa anapata asilimia kubwa
asa nyumbani, asa nyumbani.
Swansea
na
Naam.
haswa nyumbani.
anaishia sare. Lakini kweli ameanza vizuri, hatukatai. Ligi ni mechi 38. Hizi ni mbili tu Hassan. Hizi ni mbili tu. Tafadhali. Hizi ni mbili tu.
Watford, Manchester City na Liverpool. Man City.
Turuke. Okay.
Na nafikiri timu kama Watford, West Brom na Huddersfield nafasi za kina Arsenal, Chelsea watakuja.
Kuna baadhi ya timu hapa ni za kujaza namba tu. Warming the bench kidogo, si ndio?
Hilo litaonekana kwa sababu ile depth ya vikosi walivyonavyo.
Naam. Naam, tuangazie basi michuano ya Southampton baada ya michuano miwili wana jumla alama 4, Everton alama 4 sawia na Southampton. Leicester mabingwa wa mwaka 2016 wametoa ushindi mmoja tu na watachuana na Manchester United weekend.
Na Man United.
Tottenham Hotspur walimaliza katika nafasi ya pili msimu jana baada ya kichapo dhidi ya Chelsea michuano miwili alama ni 3, maanake wanatoa ushindi mchuano mmoja.
Chelsea.
Dhidi ya Newcastle.
Mkangai, wazungumziaji Vijana Pink Panther.
Jama za London, Arsenal, Chelsea, Spurs.
Jamaa wa London bana, mbona hataki kutamba London?
Ujirani mwema.
Wajua katika historia
London Bridge is falling down, is falling down, is falling down.
ingawa sauti yako sio kuimba. Katika historia unaangalia kwamba timu ambayo huenda Britania kwenda kwa Stoke City ikatoka bila alama huwa haichukui ligi, na timu ambayo inashinda Community Shield huwa haichukui ligi.
Naam.
Kwa hivyo tayari tushajua kwamba nafasi ambayo unapigania Arsenal nafasi ya 4. Na ukichukua Community Shield huwezi chukua ligi, inakuwa vigumu. Na ukienda Britania utoke bila alama kule Stoke City, ligi ishaenda. Kwa hivyo lakini mara nyingi
Ingawaje si mara zote. Yaani si mara, weka hilo wazi kwamba mara nyingi.
Utazungumza na Toskin hapa, anipigia simu, nafikiri ako Shago. Naam, Tottenham Hotspur, Arsenal.
Sawa, tuko hewani Tosket.
Na tuangalie michuano ya weekendi. Jumamosi FC Bournemouth dhidi ya Manchester City. Mkangae kwa haraka haraka pengine.
Na haswa City baada ya kupoteza alama mbili muhimu jana, unatarajia wapate ushindi dhidi ya Bournemouth, kibarua kipo na watakuwa ugenini.
Watakuwa ugenini.
Na mechi pia ambayo inaangaliwa sana ni ya Man United dhidi ya Leicester. Ingawaje sana mimi nitakuwa nafuatilia sana Newcastle na West Ham.
Leicester.
Kwa sababu gani? Timu zote hizi mbili tayari zimepoteza mechi mbili.
Newcastle, West Ham.
Na si kupoteza tu, zimekula kadi nyekundu. Unakumbuka West Ham kadi tuliona weekend walipotoka nyuma, Chicharito aliposawazisha, lakini wakapoteza dhidi ya Southampton 3-2.
Naam. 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 Naona mchezo mzuri wa West Ham, eh?
Kadi nyekundu tukaiona. Newcastle, unakumbuka mechi ya ufunguzi Jonjo Shelvey pia naye akaonyeshwa kadi nyekundu. Timu mbili hazijapata ushindi, wakufunzi wazuri sana, Rafa Benitez dhidi ya Bilic. Newcastle West Ham ni mechi mimi nitaisubiri kwa hamu kubwa sana Jumamosi.
Mimi nitakuwa nafuatilia kwa makini mchuano huu. Maanake hao ndio viongozi bwana. Sasa tujui kama atasalia pale baada ya wiki kama tatu ama itakuwaje.
Naam.
Naam, FC Bournemouth dhidi ya Manchester City, Crystal Palace dhidi ya Swansea, Huddersfield nguvu mpya dhidi ya Southampton, Newcastle itagaragazana na West Ham United, Watford itachuana na Brighton Hooves.
Wolves, naam.
Kisha Manchester United dhidi ya Leicester. Tutafunga ni Jumamosi.
Mabingwa watarajiwa dhidi ya mabingwa waliokuwa Leicester.
Ratiba. Naam, michuano ya Jumapili, mchuano mgumu sana huu dhidi ya Everton. Hasani.
Hasa Everton baada ya kumega alama pale Manchester City, sasa anakwenda dhidi ya Chelsea.
Wayne Rooney tena.
Chelsea wana
Na hii Chelsea si nzuri sana, hawajajipanga sana msimu huu bado. Morata, Alvaro bado.
unajua vita vyao nafikiri si vimekwepo vya Costa, anarusha mafataki angani badala ya uwanjani, jeraha la Hazard, bado baadhi ya wachezaji hawajarudi.
Costa.
Kadi nyekundu, naam,
Baba Bakayoko tulimuona nyekundu, Fabregas, Cahill, ingawaje Cahill ilikuwa ni 100 kwa 100 ataukosa mchezo, Fabregas anaweza karudi.
Kyle, naam.
Mkangai, nilikuwa nimesahau wajua kwamba Liverpool watachuana na Arsenal, nilikuwa nimesahau kabisa.
Ndio hiyo.
Mkangai, eh?
Nilikuwa nafikiri tunatoka 1 2 3 ndio tufike hapo. Kwa hivyo itakuwa ni mechi kubwa na ni mechi ambayo hushuhudia magoli mengi sana. Msimu jana katika mechi ya ufunguzi Liverpool ilimpiga Arsenal katika uwanja wa Emirates.
Sadio Mane.
Sadio Mane.
Sadio Mane, Sadio Mane.
Kwa hivyo naona Wenger pia wakati atapigwa. Anfield kutoka na alama kule vitakuwa vigumu kwa Wenger.
Ingawaje ukiangalia Liverpool mechi zao hizi mbili niliona dhidi ya Watford walipokwenda sare, walitoka nyuma wakalazimisha sare, alafu pia walipoifunga weekend au walipopata ushindi wa goli moja walipata tabu sana hadi Sadio Mane dakika 70 na
Huyu Sadio Mane na Firmino
alafu sawa kitu kimoja, ustadh, Arsenal inapokuwa tabani vile kama ilivyo sasa hivi kwenye mitandao watu wanaizungumzia sana baada ya kuifunga Stoke, ndio Wenger hujinasua.
ndio pata alama. Ndio pata alama. Ndio pata alama.
Kwa hiyo itakuwa rahisi Steve.
Tottenham dhidi ya Burnley.
Sijui kama ile imekosi ya Wembley, lakini watapata ushindi Spurs.
Kabla nipitia rafa ya baadhi, maanake naona ujumbe Amfa Pidi. Naam, ni uhamisho, dirisha la uhamisho ambapo huyu bwana Serge Aurier.
Auria.
Wajua si Mdigo bwana, kwa hivyo mtaniwa radhi bwana. Naam, anasakosana na Tottenham Hotspur.
Mbona useme si mchonyi?
Ni jamaa wa Paris Saint-Germain, ligi ile Ufaransa, na sasa Spurs wanamtaka sana.
Naam.
Sijui ataongeza nini huyu.
Spurs wanamtaka Man U pia wamemuulizia, lakini unaelewa kesi alionayo kule Uingereza, kuna kipindi alizuiwa.
Naam, naam. Alimnyonga askari, kwa hivyo akapigwa marufuku.
Huenda
Naam.
Bala
huyu bwana Diego Costa amesumbua sana, ameshambulia Chelsea na sasa anasema anataka
asema Chelsea is treating me like a criminal.
kurejea Atletico Madrid, lakini ameambiwa bwana, lazima kwanza ukuwe na uhusiano, omba msamaha, alafu sisi alafu tutatoa
Msamaha, ufanye mazoezi na vijana wasiozidi miaka 23.
25 million pounds.
Pauni milioni 25 urudi Atletico Madrid.
Atletico wanamhitaji sana. Niliwaona weekend walipokwenda sare mechi yao na Griezmann akaonyeshwa kadi nyekundu. Kwa hakika pia na wao safu ya ushambulizi si nzuri. Wakimpata huyu Diego Costa mambo yatakuwa mazuri. Costa Simone akiichezea tena Chelsea.
Chelsea. Hasa baada ya majibizano na Antonio Conte.
Na tangu ule ujumbe aliotumiwa na kocha
Naam, huyu ni William Carvalho ambaye anachezea klabu ya Sporting Lisbon kule Ureno, anasakwa na West Ham, Slaven Bilic na pauni milioni 40.
Lisbon
Steve, unaonaje? Mimi naona hizo pesa kwa huyu kijana nyingi.
ni nyingi
Hao
Nyingi, nyingi sana
sana.
wameharibu soko, wameharibu soko bwana.
bwana, nyingi sana. Huenda huyu bwana akaenda PSG kwa mkopo kutoka katika klabu ya Monaco, anazungumzia Kylian Mbappe.
Nimemwona huyu Mbappe na hata Ousmane Dembele, hao wachezaji wawili wajua wanasumbua sana timu zao, mpaka wanasusia mazoezi, wanalazimisha kuhama kama pia Coutinho.
Wanasumbua sana. Waachilie waende.
Unajua
Kwa hiyo wamwachie.
Wamwachie.
Mbappe anasema kwenda kwa mkopo kwa sababu ya sheria ya uhamisho, zile pesa ni kama PSG ishavuka tayari kile kiwango ambacho kinakubaliwa na FIFA.
Na cha UEFA ye fair play.
Naam.
Na ingawaje hata akienda pale PSG kunjaa, kina Pastore wako pale, kina Di Maria wapo pale, kina Neymar wapo pale.
Neymar.
Mbona kwa angecheza huyu kijana, lakini wajua pia wanaangalia posho na wakala wake, nafikiri ameona huu ndo wakati wa kwenda, lakini kwa mkopo
Kweli. Kumuuza nam. Nam Amfa Pidi anasema hujambo, Manchester wameanza vyema lakini mapema sana. Wakimaliza mkondo wa kwanza hivi bila majeruhi basi pengine FA Champions League na mengineo. Amfa Apidi wamjua.
yeye ni mtu wa Arsenal yule.
Robin Toskin anasema Manchester United wananifurahisha sana haswa wakati huu ambapo FC Leopards zinaniliza. Nani huyu? Nani na kucheki na mwenzio Mwanaali, hiyo kanda ipo lakini itafika mahali huyo dragon atapuliza upepo badala ya moto. Ni Mwadime huyu.
Mwalimu hamuoni Mkangai?
Mwadime mmoja wa waelekezi wetu hapa. Au ni Mkangai amekuona.
Nafikiri kiza kingi ndani ya studio.
Na Franco Tion, unajua tulimuuliza hewani anashabikia timu gani, anasema Gor Mahia na Chelsea.
Timu gani? Na mambo si mabaya.
Si mabaya.
Si mabaya. Walipata ushindi weekend wote, timu zake zote mbili.
Mpenzi mtazamaji, kuna la ziada pengine?
Anaweza nafikiri ligi hapa nyumbani inaendelea.
Wajua Mkangai watu redio wapenda kutuma salamu.
Tutampa nafasi wake, mimi nafanya na gazeti. Lakini ukiangalia kwa mfano kuna mechi za klabu bingwa usiku wa leo, Carling Cup, na pia usisahau ligi ya Kenya inaendelea na weekend kuna derby.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni mengi tunatarajia na tutaomba vikao kama hivi ukitualika pia.
Tunatarajia bila shaka hapo kesho. Mpenzi mtazamaji, tupatane papa Mkangai.
Mimi nashukuru basi, mimi nina imani kwamba mashabiki wote wa Manchester United, mashabiki wa AFC Leopards, Gor Mahia kuna derby weekend na tarehe 3 Majaliwa wa timu ya Shauri Moyo pale City Stadium kuna vijana ambao tunawapatia nafasi ya kufanya usajili tarehe 3. Kwa hivyo kama kuna kijana una kipaji, karibu sana pale City Stadium tarehe 3, timu ya Shauri Moyo itakuwa inampa nafasi akina Baba Edna Wasike ya vijana wake walete moja kwa moja tutawapa nafasi.
Ili tangaza amelipia.
Sina la ziada. Simon anasema Man U wamehack account ya EPL hii 4040 wana
Ikitokea Leicester weekend tutawashuka.
asante sana kwa muda wako mpenzi mtazamaji, tupatane papa hapa kwa makala maalum haya ya Zilizala Viwanjani. Kwa niaba ya wote, Hasani mwana wa Ali, Steven Mkangai, nimekuwa wako Hassan mwana wa Juma.